Huyu mzuri nani huyu? Nikipata kitu changu nitampa nani huyu?
Babu, mimi nimekuja na shida, nina shida kubwa sana, nataka unisaidie.
Ndio.
Tuna mtihani wiki hii hapa inahisi.
Ndio.
Kutakuwa kuna pepa. Sasa mimi nilikuwa nataka unisaidie. Unaelewa? Unifanyie fanyie mambo yako hapa ili mimi nikafaulu. Si unajua tena si wanachuo.
Utafaulu, utafaulu.
Sawa. Sawa.
Kuna vitabu vyovyote umepitia pitia, umesoma?
Kwa kusoma sijasoma kwa kweli. Unajua ni wakijaga marafiki zangu nyumbani wanapenda tutoke klabu nini, si unajua sisi.
Ila muda wa kudanga.
Si unajua tena mimi na wewe tena. Wewe nifanyie bwana ya mambo bwana.
Muda wa starehe.
Ndio hivyo tena, si unajua ujana au tena jamani.
Kwa unakula starehe.
Sasa mimi sina muda wa kusoma.
Hujasoma hata kidogo. Weka mafurushi ya duniani.
Sawa.
Weka pesa.
Sasa sikiliza. Tena kusikitikia na kusikitikia sana. Yaani wewe baada ya kusoma ufanye mambo yako unakuja familia wewe inakutegemea, wazazi wanakutegemea, wanalipa ada, serikali inakutolea mikopo. Alafu wewe usomi eti unakuja uje kwa mganga ili ufaulu. Hivi unajielewa?
Subiri. Usinitanie mganga, umesikia? Tena usinitanie. He, ulivyokuwa unaniambia mavumba hapa hela zangu ina maana ulikuwa huna msaada wote, si ndio?
Wewe hujielewi.
We, usitie umevurugwa. Mimi nimevurugwa zaidi yako. Tena mimi mtoto wa mjini, yani zaidi yako.
Hata utanifanya nini?
Subiri, subiri.
Utanifanya nini? Wewe huwezi ukanifanya chochote.
Kama ulikuwa unijui nini? He.
Unifanyi chochote.
Wewe kumbe unijui vizuri. Sasa subiri nikuonyeshe.
Unifanyi chochote.
Unasemaje?
Toka.
Nataka hela yangu.
Toka.
Ah, umechukua hela yangu bure.
Sikupi hela, hela sikupi.
Sasa utanipa hela yangu.
Ujinga wako unashinda kusoma.
Nipe hela yangu.